Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia kuwa na afya na kudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na nikukaribisheni katika vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukiviendesha mara kwa mara, hususan inapokuwa imefika katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipindi vyetu ni vile vile vipindi vya afya, ijue afya yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili uweze kufunga na kuweza kupata mapato au yale ambayo yaliyokusudiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yapo mengi ambayo yamekusudiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kubwa kabisa ikiwa katika imani yako, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa maana ya kwamba ameifaradhisha, ameileta, ametuletea sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii Ramadhani kama ambavyo alivyoifaradhisha kwa wale waliokuwa kabla yetu, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kupata uchamungu. Sasa wakati tunapata uchamungu kutokana na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini zipo faida nyingi ambazo zinazopatikana kiafya ambazo iwapo utazifuatilia kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe mwenyewe kuweza kufaidika nazo. Sasa leo makusudio yetu sisi ya vipindi vyetu ambavyo tunavizungumza, makusudio makubwa kabisa ni kukufanya wewe uweze kufunga vizuri na upate mapato au matarajio yale ambayo tunataraji uyapate baada ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunakukaribisha sana katika kipindi chetu ambacho kitaenda kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa mwezi mzima. Japo itakuwa ni clip fupi fupi, lakini ambazo zina mafundisho makubwa, na tunakutarajia wewe msikilizaji na mtazamaji wetu uweze kufuatilia kwa ukaribu na kuweza kupata yale ambayo ni mazuri sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo unavyoona mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza tayari. Kwanza tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa na afya kudiriki mwezi mzima huu wa Ramadhani na kuweza kupata faida zake. Lakini la pili, tunapozungumzia kufunga, sisi hatuzungumzii kufunga kwa maana ya fiqh inavyosema. Sisi tutazungumzia kufunga kwa maana ya medicine inasemaje, nini maana ya kufunga. Tunapozungumzia kufunga katika medicine ni ile hali ya mtu kuwa amekaa bila ya kula kwa takriban masaa kuanzia 6 au 8 na kuendelea. Huyo mtu tunamhesabia kwamba alikuwa amefunga. Yaani umekaa bila kuwa na chakula katika mwili wako kwa muda wote huo. Sasa ukiwa umekaa bila kupata chakula kwa muda wote huo, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatokea katika mwili wako ambavyo vinasababisha au vinakuletea wewe ile hali ya kuonyesha kwamba sasa mwili unatakiwa upate kitu gani kwa wakati gani. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tunataka tulizungumzie kwamba kufunga umekaa bila ya kula kwa muda wa masaa 8 na kuendelea, masaa 10, 12. Kuna baadhi ya nchi ambazo wao wanaweza kufunga mpaka masaa 16. Na yote hiyo tunahesabu kwamba mtu huyo atakuwa amefunga na hakuna shida yoyote ile kwa mtu kufunga katika mtindo kama huo. Kwa hiyo hiyo ndio definition au ndio maana ya kufunga kwa mujibu wa medicine. Lakini kwa nini tunafunga? Ambapo nimetoka kuzungumza sasa hivi ni hayo ambayo nimezungumza kwamba tunafunga kwa sababu ya kupata uchamungu. Lakini si hilo tu la kupata uchamungu, ni sumu taswihu. Fungeni ili muweze kupata afya. Ni namna gani ambavyo utafunga ili uweze kupata afya? Ni lazima uzingatie kanuni za ufungaji, ni lazima uzingatie kanuni za mlo, ili baada ya Ramadhani kuisha ndio wewe sasa tuseme kwamba umefunga na kupata afya. Kama utakuwa hujazingatia kanuni, kama utakuwa hujafuata namna ambavyo tunavyokula, hauwezi hata siku moja kuweza kuwa umepata faida ya funga. Kwa hiyo kanuni ni muhimu sana, na kanuni hizi zinaanzia katika masuala ya chakula, namna gani unavyokula, namna gani ambavyo unatakiwa unywe, namna gani ambavyo unatakiwa uishi maisha ya mazoezi na kila aina ya jambo. Kwa haya yote tukiyafuatilia kwa pamoja, kama ambavyo vipindi vinavyofuata vitakuja vitaelezea, Basi kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kuwa umefunga na ukapata faida ya ile funga. Kwa hiyo nikukaribisheni tena kwa siku ya leo, niishie hapa, lakini kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea na kipindi chetu hiki ili kuweza kuzungumzia kitu kimoja baada ya kingine kuhusiana na faida za swaum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi